Basi ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo, na huku nikiwaletea wazo la wiki. Wiki hii vile vile nataka tuendelee na ujumbe juu ya uchaguzi. Wakati miti iliitana na ikaenda kuchagua mmoja uwe mfalme, na hii historia tunaipata kwenye kitabu cha Waamuzi, Judges chapter 9, na leo tunaendelea Waamuzi mlango wa 9, na tulianza pale mstari wa 5, na baada ya ndugu mkubwa wa Yothamu kuwaua ndugu zake ili awe mtawala kwa niaba yao, awe juu yao, awe anakiwatawala, atiwe mafuta kuwe mfalme. Ndipo huyu Yothamu alipanda juu ya mlima na akapasa sauti yake juu ya milima, na akaweza kuambia wale ndugu zake wa mbali ya baba yao ambao walikuwa wameenda kumteua ama kumtakaza ndugu yake ili atawale juu yao. Na wakati alipoona kila kitu kimekamilika, alipanda juu ya kilele cha mlima wa Gerizimu na akapasa sauti, akaambia familia ya baba yake ya kuwa hawafai kufanya chenye wanafanya, na ndiposa haya mambo yote aliwajibu na mithali. Leo nataka tuangalie baada ya kuona mseituni, ukisema uwezi ukaacha mti, ukasema hautaacha kazi yake ya matunda ili ya kutoa, kutoa sabibu ama mafuta, yani mti uliyetoka ili kutoa mafuta, na ikasema mimi siwezi nikaacha. Hiyo ni mti wa mseituni. Ulisema siwezi nikaacha kazi ambayo ninayoifanya, alafu niende nikatue mafuta, alafu niwe nikinyonganyonga juu ya zile miti nyingine. Hiyo siwezi fanya, maana watu humheshimu Mungu kupitia mafuta yale, na watu humtukuza Mungu kupitia mafuta. Ndiposa nikaambia kanisa, tumetiwa mafuta na Mungu, watumishi wa Mungu tumetiwa mafuta na Mungu, na hatuwezi tukaacha ile kazi ambayo Bwana ametuitia, twende tukafanye kazi zingine ambazo leo zinaonekana ni nzuri, lakini tumesahau ya kuwa tumetiwa mafuta. Nataka tuendelee na mstari wa 10. Hiyo ni Waamuzi 9 mlango wa 10, inasema hivi: kisha miti ikauambia mtini, mtini, njoo wewe utawale juu yetu. Na mstari wa 11 inasema, lakini wa mtini ukauambia, je, niuache utamu wangu na matunda yangu mazuri, niende nikayongayonge juu ya miti? Wakati mtini uliambiwa uache sasa, ama ukuje utiwe mafuta. Na ukumbuke miti ilikuwa inatembea, miti wakati huo ilikuwa inaongea. Kulingana na historia hii ama story hii tunapewa na Yothamu, na inasema sasa wakati miti ilifikia sahamu ama wakati wa kumteua mtini, mtini ukaambiwa sasa njoo hapa, tumeonelea ni vizuri tuchague ili uwe mfalme ama utawale juu yetu. Na ukasema, ukaambia ile miti ingine, siwezi nikauacha utamu wangu na matunda yangu. Ninapenda hilo neno, jinsi ulivyo mtu wa Mungu, una utamu ndani yako wewe mwenyewe, haufai kuacha, huwezi kufuacha matunda yako mazuri, uende ukayongayonge, uende ukaanza kutukanana, uende ukapakwe uchafu. Wakati huu ambapo tunaendelea katika nchi hii yetu ya Kenya, ni wakati watu wanachafuana majina, huyu anaitwa hivi, huyu anaambiwa alifanya, huyu anaambiwa alienda. Lakini ni vizuri tuelewe sisi watumishi wa Mungu na sisi kanisa la Kristo, siasa na kanisa ni vitu mbili tofauti, lakini wanasiasa hawezi kuwekwa pasipo kanisa. Sisi ndio tutaombea nchi, sisi ndio tutaombea wafalme, lakini hatukuambiwa tuingie katika ile eneo la wafalme. Nao wafalme hawakuambiwa waingie kanisani wawe wahubiri. No, maneno haya yapo katika Biblia kwa kitabu cha Samueli. Wakati Sauli alipoona Samueli amechelewa na akajifanya kuwa kuhani wa kwenda kutoa dhabihu, lakini akiwa pale mlimani akiendelea kuandaa madhabahu, Samueli ndiyo huyo akatokea akamuuliza, je, kwani hata wafalme mumegeuka na kuwa makuhani? Kuna kazi ya wafalme, kuna makazi ya kuhani, na kazi ya kuhani ni nyingi. Yesu akasema kazi ni nyingi, Watenda kazi ni wachache. Basi mtini ukauambia miti, mimi siwezi nikaacha utamu wangu niende na matunda yangu mazuri, utamu wangu na matunda yangu mazuri, niende nikayongayonge juu ya miti. Ukasema la, hapana. Baadaye mstari wa 12 nasema, kisha miti ikauambia mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu. Unajua mzabibu ni nini? Na mzabibu sasa ukaitwa, ukaambiwa njoo utawale juu yetu. Basi Biblia inasema huo mzabibu ukaiambia, je, niache divai yangu ambayo mfurahisha Mungu na wanadamu, ili niende nikayongayonge juu ya miti? Wazo la wiki. Tumefika mti ambao ukiguzwa, Biblia inasema mzabibu, mzabibu. Na Yesu alisema baba yangu yeye alisema ndiye mzabibu wa kweli na baba yake ni mkulima, na sisi ni tawi. Na hii tawi ambao ni mimi na wewe, mtu wa Mungu, tunazaa zabibu. Na Biblia inasema hapa, ulipoitwa ukatawale juu ya miti mzabibu, nao ukaiambia, je, niache divai yangu? Niache divai. Ile ingine iliongea juu ya mafuta. Ile ingine inasema siwezi nikaacha utamu, matunda yangu matamu, siwezi nikaacha huo utamu, utamu wa Injili, utamu wa neno la Mungu, niende nikayongayonge juu ya miti. Sasa tumefika wakati wa mizabibu, na unajua mzabibu ukiguzwa hakuna divai ndani ya nyumba ya Mungu. Basi nao ukaitwa ukaambiwa njoo ukatawale juu yetu. Na Biblia inasema nayo ikasema, je, niache divai yangu ambao mfurahisha Mungu na wanadamu, niende nikayongayonge juu ya miti? Wazo la wiki leo, mtu wa Mungu, usiache kile Mungu amekuitia, ushikane na mambo ambayo Mungu hajakuitia. Kama uliitwa na Mungu, mtumikie Mungu, na kama umechagua kuitumikia dunia, mapema mapema resign, uende ukaitumikia dunia. Lakini hiyo ni kuacha divai ambayo ndani yako inamfurahisha Mungu. Na vile vile hata sisi tunakufurahia unapotuletea neno la Mungu. Tunasikia kukutukuza Mungu. Tunaposikia, tunapokunywa divai nzuri ya neno la Mungu inayotoka ndani yako, mtumishi wa Mungu. Ninawasihi watumishi wa Mungu, tusiache kazi nzuri ambayo Bwana ametuitia na tukaanze kushikamana na yale mambo ambayo Bwana hajatuitia. Na hilo ndilo wazo la wiki hii. Je, nitaiacha divai ambao wanadamu ambaye inamfurahisha Mungu na vile vile inawafurahisha wanadamu? Sitaiacha divai, niende nikayongayonge juu ya miti. Na neno la miti na utawala wa miti tutaendelea kujifunza katikati ya wiki hii tunapoendelea. Lakini leo ninakuaza na kuacha na hii wazo. Je, niache divai yangu inayomfurahisha Mungu na wanadamu, niende nikayongayonge juu ya miti? Naye Biblia inasema, naye mtini ukaiambia miti ile mingine, niwache utamu wangu. Haleluya. Niache matunda yangu mazuri, niende niache utamu wangu, niache matunda yangu mazuri, niende nikayongayonge juu ya miti. La, hapana. Zabibu na inasema sitaiacha matunda yangu, divai yangu inayofurahisha Mungu na wanadamu. Na hilo ndilo wazo la wiki. Barikiweni sana watumishi wa Mungu na wana wa Mungu na hata washirika kwa jumla. Tusiache utamu wa neno la Mungu, tusiache chenye kinachomfurahisha Mungu na wanadamu. Upande ule mwingine hakuna kumfurahisha Mungu, na kama ungekuwa ni upande ule mwingine, Yesu angeungana na wale watu, mitume wangeungana na wale watu, maana wakati huo kuna utawala wa dunia na kuna utawala wa kiroho. Sisi tuwatawala pamoja na Mungu. Kwa hivyo sitaki kuendelea zaidi hapo, lakini hilo ndilo wazo la wiki. Bwana akawabariki sana. Amen.